Sana ile.
Hii ndio shule yangu bwana.
Wallahi billahi. Hapo mwaka.
Miaka hiyo bwana. Mmoja mwaka gani hapa? Mwaka 91.
90. Yes. Ukuta ulikuweko president.
Ukuta ulikuwepo.
Unajua kuna shule zetu kama hayo maneno sasa.
Lakini umejengwa juzi juzi mpya.
Mimi mtu anaingia kila kona.
Alafu umeona kule, umeona kwenye magari kule? Ndio ulikuwa uwanja wa mpira sasa pale.
Asante. Ile imeongezwa ni.
Wamejenga majengo pale. Baba. Na leo tumekuja kukuona. Tumekuja kukusalimia. Tunaanza msimu mpya wa 24, 25, 26.
Ndio.
Na msimu huu ambao unaanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pia msimu uliopita tulishiriki karibu mashindano 6, lakini tumeshinda makombe 5.
Tumekwenda kombe sita yote.
Kasoro lile la Afrika peke yake. Yeah. Haya nyumbani hapa yote 5 tumeshinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaona hata yeye nini na tumekwenda Kigali.
Ila Kigali sasa tumelichukua tena. La Kigali pia tumelichukua. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuna wachezaji wapya na mwalimu mpya katika kuongeza thamani ya timu yetu.
Ndio.
Jezi ni hizi hapa. Hii jezi imeandikwa jina lako. Jabiri Katundu. Hii hapa nembo ya kwanza, yao ni wadhamini wanauza kinywaji kinaitwa G-Boost, ni vinywaji vya kileo. Hii logo ya Yanga hatujaibadilisha bado.
Hizo pombe bado.
Hii logo ya mdhamini wetu anayetengeneza jezi, na huyu mdhamini mkuu SportPesa.
Jezi. Ndio sasa sasa.
Lakini hapa kuna mwaka 1935, 1935, 1935. Hii ni mwaka ambao Yanga ilianzishwa.
Ya ukombozi
Lakini kuna 90 hapa ikiwa ndani ya ramani ya Afrika.
ya Afrika miaka 90 sasa,
90 ni miaka 90. Mwaka huu 2025 tunatimiza miaka 90.
miaka 90.
Kwa hiyo hii ndo jezi yetu ya nyumbani.
Asante.
Jezi yetu ya nyumbani. Kinachowashtua, hii ni jezi yetu ya nyumbani ile ya pili ambayo ni ya njano na nyeusi.
Nyumbani ya pili
Na yenyewe ina ile ile miaka 90.
90.
Lakini sasa ukiitazama hapa, unaona sasa hapa kuna michoro hapa inamuonyesha mtu kama anakimbia. Ndio wao sasa. Kwa sasa hii ndo alama kubwa inayowasumbua. Kwa hiyo ni jezi yako ya tumeitumia kama ni jezi ya ugenini.
Kwamba sasa ya ugenini.
Sawa, kwa hiyo jezi zako tatu, lakini pia jezi za familia pia tumekuletea tatu nyingine.
Sasa asante.
Yeah. Kwa hiyo tunashukuru.
Basi nashukuru na mimi nashukuru.
Sisi tunakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akupe afya, akuepushe na maradhi, na sisi utuombee watoto wako, wajukuu zako, tuombee na uiombee timu yako.
Asante. Asante. Amin. Alhamdulillah, usiku na mchana. Amina sana. Amina ya Rabbi.
Na mwaka huu tuna malengo pia makubwa, nataka tuone timu moja tunafanya vizuri ndani, lakini pia tuiwakilishe vizuri Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa.
Makubwa, asante. Ndio.
Nataka inshallah tufike mbali zaidi.
Na Mungu inshallah atatubariki.
Amin.
Asante sana.
Tunashukuru.
Jazakallah.
Amin.
Amina.
Asante sana.
Usikose bwana kunitembelea.
Sawa, nitakutembelea mara kadhaa.